Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya muda ambao umeuchukua kwa ajili ya kutazama kipindi hiki ambacho huwa kinakujia kila Ijumaa jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki pia kwa kutoa muda wako kama sadaka kwa ajili ya kuendelea kujifunza, na Mungu atafanya sawasawa na mapenzi yake juu ya maisha yako. Siku ya leo kuna somo ambalo Mungu ametupa, ambalo ili somo litakuwa daraja. Ili somo ninajua litakuvusha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na hili somo ni somo ambalo Mungu amelikusudia kama msimu mpya, kipindi kipya unavyoingia, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya na kuvizingatia, hasa kwenye maisha ya binadamu ambayo tupo, ikiwa kwenye utumishi, ikiwa kwenye familia, ikiwa kwenye huduma, ikiwa kwenye ngazi yoyote ya serikali, ngazi ya kwenye kazi, kwenye biashara, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana, hasa kwenye huu msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba tuombe kwanza kabla hatujaanza, ili uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zitufunike, kisitokee kikwazo chochote cha kuzuia kulifanya lile kusudi ambalo Mungu anataka tulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako e Bwana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tazama watoto wako tumekusanyika tena muda huu kwa ajili ya kutaka kujifunza na kukifanya kile ambacho Mungu unataka tukifanye. Ninaomba uwepo wako na nguvu zako e Bwana zikatufunike. Ulisema wakusanyikapo wawili ama watatu kwa neno langu, mimi nipo katikati yao. E Mungu, roho zetu zimekutanikana. Ninajua kimwili hatuko pamoja, ila kiroho ninajua tuko pamoja. Ninaomba ukawe pamoja na sisi. Ninaomba uwepo wako ukahudhurie pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Kwenye somo hili e Bwana, mtoto wako atakapokwenda kusikia, masikio yake ya ndani yakafunguliwe na uwepo wako Mungu usizuilike. Kila kikwazo kitakachosimama kwa ajili ya kuzuia, katika jina la Yesu Kristo ninakitoa, ninafuta kila kikwazo kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kitakachozuia, kinachotaka kuzuia somo hili lisiwe sawasawa na vile ambavyo Mungu umekusudia, katika jina la Yesu Kristo. Ule upako ambao uko juu ya somo hili usipungue kwa namna yoyote ile, katika jina la Yesu. Ile nguvu ambayo iko juu ya somo hili isipungue kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukawe pamoja na sisi, ukatufundishe, wewe ni mwalimu, ukatuelekeze, ukatukumbushe, ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno hili likawe na nguvu zako, neno hili lisiwe tupu, neno hili likawe na uvuvio wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa ni somo ambalo litakuwa kama series, litakuwa ni somo lenye mwendelezo. Kwa hiyo leo nitaelezea, nitaweka msingi pamoja na baadhi ya pointi kadhaa ambazo Mungu ametupa, alafu kadri tutakavyokuwa tunaendelea mbele nitakuwa naendelea kuvitoa vile vitu ambavyo vipo ndani ya hili somo. Somo ambalo Mungu ametupa, kichwa cha habari au ujumbe inasema kuepukana na madhara kwenye nafasi za uongozi. Kuepukana na madhara kwenye nafasi za uongozi. Ni somo ambalo ni kubwa sana na ni somo ambalo lipo kwenye ngazi zote. Unaposikia viongozi, usifikirie viongozi kwenye serikali peke yake. Hakikisha ufahamu wako unatanuka, unaenda mbali zaidi. Kuna viongozi kwenye familia, kuna viongozi kwenye ukoo, kuna viongozi serikalini, kuna viongozi kwenye mtaa, kuna viongozi kwenye kabila, kuna viongozi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ofisi. Kwa hiyo unaposikia uongozi, usiende kwenye uongozi wa serikali peke yake. Nenda mapana zaidi kwamba uongozi upo katika sekta nyingi sana. Na kadri tutakavyokuwa tunaendelea mbele, utakuwa unaendelea kuelewa kwa nini ili somo Mungu ameliachilia na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema uongozi, tunaposema nafasi za uongozi, nafasi kiroho, unaposikia nafasi kiroho inamaanisha kuna kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nafasi, iwe ni nafasi ya uongozi kwenye serikali, iwe ni nafasi kwenye urais, iwe ni nafasi kwenye uchungaji, iwe ni nafasi kwenye huduma, kiroho kuna kiti. Kwa hiyo nafasi kama kiti kwenye ulimwengu wa roho. Na Unavyoona nafasi, nafasi, nafasi inamaanisha kuna viti viwili. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia nafasi kuna viti viwili. Unaposikia nafasi, kiti cha urais, nafasi ya urais ina viti viwili, na hivyo viti kimoja kipo kwenye ulimwengu wa roho na kimoja kipo kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo inawezekana ukakaa kwenye kiti kimoja na kiti kingine usikae. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mfano kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 23, sura ya 23 aya ya kwanza na ya pili na ya tatu. Biblia inasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ili andiko utaona Yesu aliwaambia hawa jamaa kitu kigumu sana. Anawaambia hapa, alikuwa anazungumzia kwenye ngazi kwenye ngazi ya huduma au kwenye ngazi ya kanisa au kwenye ngazi ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia waumini kwa leo, kwa tunaweza tukatumia lugha ya waumini. Anawaambia hivi, anayewaongoza hapo kanisani sio Mafarisayo au huyo mchungaji anayekuongoza sio yeye. Kwa hiyo msikilize kile anachokiongea, kwa sababu yeye amekaa kwenye kiti cha kimwili, ila kwenye kiti cha kiroho hajakaa yeye. Anataka kusemaje? Wao wanachokiongea hakitoki kwao, kinatoka kwa yule aliyekaa kwenye kiti kiroho. Na aliyekaa kwenye kiti kiroho, Biblia inasema hivi, ni Musa, kwa sababu Mafarisayo walikaa kwenye kiti cha Musa. Kwa hiyo kimwili walikuwa wanaonekana wamekaa Mafarisayo, ila kiroho alikuwa hawajakaa Mafarisayo, alikuwa amekaa Musa. Kwa hiyo Yesu anawaambiaje? Muwasikilize wanachokiongea, kwa sababu sio wao. Au kwa lugha nyingine alikuwa anajaribu kusema anayewafundisha hapo kanisani sio Mafarisayo, ni Musa. Kwa hiyo msikilizeni Musa anachokiongea, ila msifanye wanachokifanya wao, kwa sababu wao wanatumika. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuingie ndani kidogo. Kwa lugha nyingine, ukisoma hii aya ya 3 anasema, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Hii ni ishara tosha kwamba ile nafasi waliokuwa wamekaa, zile amri au yale mafundisho yalikuwa hayatoki ndani yao. Wao walikuwa wanatumika kuyatoa yale mafundisho kama geresha tu, ila aliyekuwa anafundisha kiroho ni Musa. Kwa hiyo unapata picha kwamba kwenye ngazi zozote ambazo tunakuwa tunaangalia viongozi, tunajua kuna nafasi mbili, kuna nafasi ya kimwili au kiroho. Sasa bora hawa Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wanafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasema ni walikuwa wanaongozwa na mtu ambaye alikuwa ni mtu wa haki, Musa. Kwa hiyo hao waumini waliokuwa kwenye hili kanisa walikuwa wanaongozwa na Musa, ila wakiona wanaona wanaongozwa na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni rahisi sasa kuanza kuelewa kwamba kwenye makanisa tuliopo tunaongozwa na nani? Aliyekaa kwenye kiti cha kiroho ni nani na aliyekaa kwenye kiti cha kimwili ni nani? Kwenye biashara uliopo unaongozwa na nani? Kwenye kampuni uliopo kimwili, anayekuongoza kimwili ndio aliyekaa na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Anachokufundisha, anachokuelekeza cha kufanya ni kile anachokuelekeza, yani yeye ndo anayekuelekeza, au kuna mtu mwingine amekaa kwenye kiti nyuma ambaye huyu wa mbele anaonekana kama geresha. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbuka Yusufu? Yusufu kipindi kile kwenye kipindi cha Farao alivyotoka kule kwenda Misri, alivyoingia kwenye nchi ya Misri, nini kilitokea? Ukisoma kwenye ile Mwanzo 41 maandiko yako wazi kabisa. Yusufu amefika kwenye nchi ya Misri, ameingia, Farao amemchukua, akamkabidhi nchi pasipo kujua, akamkabidhi kiti cha kiroho, akasema hivi, kila ambacho kitakuwa kinafanyika lazima kauli iwe imetoka kwa Yusufu. Kwa hiyo Farao alimkabidhi Yusufu kiti cha kiroho, afi yeye akabaki kama mfalme kimwili. Kwa hiyo sheria zote za Misri zikawa zinapitishwa na Yusufu, sio Farao. Na Farao mwenyewe alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiangalia pia hata kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, ile sura ya 12 kuna kitu cha muhimu sana kipo hapo, nataka tukiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 12 ile aya ya 12, afu tutaenda tutasoma aya ya 29. Aya ya 12 Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ni Bwana, ndimi Bwana. Tuje tusome tena aya ya 29. Anasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma hii aya ya 29. Aya ya 29. Biblia inasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Biblia, nataka uone kitu hapa. Mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Kwa hiyo aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi cha Misri kipindi kile hakuwa Farao, alikuwa ni mtoto wa Farao, mzaliwa wa kwanza. Ndio maana Mungu alivyokuja kupiga yale mapigo yaliyomfanya Farao akawaachia wale watu, alipiga mzaliwa wa kwanza, hakumpiga Farao. Kwa nini? Mzaliwa wa kwanza ndio aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha uongozi. Kwa hiyo aliyekuwa anawatesa wana wa Israeli kipindi kile Misri hakuwa Farao, alikuwa mzaliwa wa kwanza ambao ndio yule mtoto wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia kwa mapana utagundua kwenye sekta nyingi tunaongozwa na watu ambao hatuwaoni kwa namna ya mwilini, ila wako rohoni ambao ndio wanatuongoza. Hao wa mwilini wamekaa kwenye viti vya nje tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuta ukifahamu kiundani utaingia mapana zaidi. Hata ukiwa unaongea unawaombea viongozi, utakuta hauwaombei kwa namna ya vile unavyowaona, unaombea zile nafasi, kwa sababu kiroho kuna nafasi mtu anakaa na kimwili kuna mtu anakaa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema hivi, kiongozi ambaye anaongoza labda mkoa uliopo au nchi uliopo, kimwili amekaa yeye, ila kiroho hajakaa yeye. Sasa shida inayokuwa inatokea pale haitoki kwa yeye aliyekaa kimwili, inatoka kwa zile sheria anayezitoa yule aliyekaa rohoni. Kwa hiyo yule aliyekuwa rohoni ndio anayewaongoza nyinyi ambao mko mwilini. Kwa hiyo ukianza kumwombea huyu mtu wa mwilini, ukapiga sana, ukakemea sana, utakuta hakuna kitu kinatokea. Haya ni hasa kwa watu ambao wanakuwa wanaombea nchi, wanaombea taifa, wanaombea mikoa, wanaombea maeneo. Ni vizuri sana kufahamu hili. Kipindi kile kama wana wa Israeli walikuwa wanaingia kwenye maombi, sidhani kama walikuwa wanaombea kwamba aliyekaa kwenye kiti sio Farao. Maombi yao mengi walikuwa wanaelekeza kwa Farao. Lakini Mungu anakuja kuleta upande mwingine kwamba aliyekaa kwenye hicho kiti, maandiko yanaweka wazi kabisa, aliyekaa kwenye kiti hakuwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni rahisi sasa kuanza kuelewa kanisa ulilopo au kwenye huduma uliopo, aliyekaa kwenye hicho kiti ni nani? Kiroho, usiangalie kimwili, kwa sababu kimwili unaweza kaona. Unawakumbuka wale kanisa la Pergamio kwenye Ufunuo sura ya 2 aya 14, Biblia inasemaje? Na pajua uketipo ndipo mahali penye kiti cha enzi cha Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji ndio aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha kimwili, ila kwenye kiti cha kiroho alikuwa ni Shetani, kwa sababu Biblia inasemaje? Na pajua uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, sio chako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Yesu ndo aliyekuwa anaandika ule waraka. Kwa hiyo ni rahisi sasa kuanza kuelewa. Wenzetu upande wa pili, upande wa giza, wamekuwa na ufahamu mkubwa sana. Wakiwa wanataka kukamata nafasi, huwa wanakamata ile nafasi kimwili na kiroho, na wengine huwa wanatolea mpaka sadaka. Kwa mfano, anachukua kwenye nafasi ya ukurugenzi kwenye ofisi fulani, anachokifanya anatoa sadaka, na hatoi sadaka kwa Mungu, anatoa sadaka kwa miungu. Akichukua ile nafasi, kinachokuja kutokea, ile miungu ndio inakuwa imekaa kwenye kile kiti. Kwa hiyo anayekuwa anaongoza pale ofisini sio yeye, Ni miungu iliyokaa kwenye kile kiti ndio inayokuwa inawaongoza. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi, wewe unaanza kumwombea yule mtu, kumbe kiroho hajakaa yeye kwenye kile kiti. Kuna miungu ambayo imekaa kwenye kile kiti. Kwa hiyo ofisini mnakuwa mnaongozwa na miungu iliyokaa kwenye kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu, hasa ni Mkristo ambaye unataka kufanikiwa kwenye kila sehemu ambayo unakuwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo kama mawili nataka tuyaangalie kwa haraka sana. Jambo la kwanza, Mungu akikupa kiti au nafasi, usiwahi kukaa bila maelekezo kwanza au maombi kuhusu ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Mungu akikupa kiti au nafasi, usiwahi kuikaa bila maelekezo yake kwanza au bila maombi juu ya ile nafasi aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Esther. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho kilitokea kwake. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho kilitokea kwake kipindi kile. Nataka tusome Esther 1, kitabu cha Esther sura ya kwanza ile aya ya 15 na ya 16. Biblia inasemaje? Tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba? Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna habari ambayo unatakiwa kuijua ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa mfalme Ahasuero. Alikuwa ana mke ambaye huyo mke alikuwa ni malkia ambaye alikuwa anaitwa Vashti. Sasa Vashti alikuwa amepewa oda ya kifalme kuitwa ikulu, kwa leo tunaweza tukasema, na mume wake ambaye ni mfalme. Kwa hiyo aliitwa kwa cheo cha malkia kwenda ikulu. Alichokifanya, aligoma, aliweka mgomo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuweka mgomo, kitu ambacho nataka uone, mfalme Ahasuero aliita wale maakida wake, watu wenye hekima na watu ambao wanashughulika na kutoa hukumu kwenye au kesi, kushughulikia kesi ambazo zinakuwa zimetokea kipindi kile. Nini ambacho kinatokea? Akasema huyu mtu tumfanyiaje? Sasa ukisoma aya ya 15 utaona kuna kitu cha ajabu sana. Anasema tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria? Okay, tumfanyeje Vashti? Maana yake aliyekuwa anapewa hii adhabu sio Vashti peke yake, na pamoja na kiti cha umalikia. Kwa hiyo vilivyokuwa vinaadhibiwa hapa alikuwa ni Vashti pamoja na kiti. Kwa hiyo akiadhibiwa Vashti akatoka kwenye ile nafasi, manake kiti bado kinabaki na adhabu, au ile nafasi ya umalikia bado inabaki na adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nilete kwenye mfano wa kikawaida ili watu wengi muweze kunielewa. Kukiwa na viongozi, hasa sasa hivi utakuta viongozi wengine wanatolewa kwenye nafasi zao kwa sababu ya makosa fulani, wanatumbuliwa kwa kilugha kingine ambacho wanatumia mtaani au serikalini, wanatumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu anavyotumbuliwa, anatumbuliwa kwa sababu ya kosa, kuna kitu amekifanya, ndio maana anatoka kwenye ile nafasi. Sasa kitu ambacho huwa kinafanyika kiroho, ile adhabu ambayo yule mtu huwa anapewa huwa inapewa mpaka ile nafasi, na usipojua kushughulikia ile adhabu kiroho, maana yake yule aliyetoka, kuna mlango ulifunguka akatoka. Wewe ukiingia ukakaa pasipo kushughulikia ule mlango, maana yake na wewe ule mlango utafunguka, alafu na wewe utatoka. Kwa hiyo alipotokea yule, na wewe utatokea hapo hapo, kwa sababu hukushughulikia ile adhabu iliyokuwa imeachiliwa juu ya kiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Esther alivyoondoka huyu Vashti kwenye ile nafasi, kiroho alikuwa ameadhibiwa Vashti pamoja na malkia na kiti cha umalkia. Kwa hiyo Vashti alipewa adhabu, na adhabu alikuwa amepewa kwamba asionekane kwenye ile nafasi ya ufalme, yani asiwepo kabisa kwenye lile jengo, ikiwezekana atolewe kabisa, asiwepo. Na mfalme, ukisoma huku juu, mfalme alikasirika, Ile hasira iliwaka ndani yake. Maana yake ile hasira haikuenda kwa Vashti tu, ile hasira ilienda mpaka kwenye kile kiti cha umalikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyotolewa Vashti kwenye kiti cha umalikia, maana yake ile adhabu ikakaa na kwenye kiti cha umalikia. Kwa hiyo atakayekuja kukaa kwenye kile kiti anakutana na ile adhabu ambayo hakuifanya, aliyeifanya hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone kwenye ile sura ya 5 kuna kitu cha ajabu sana. Ile sura ya 5 aya ya 2, akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme wangu. Sasa kitu gani kilitokea? Baada ya ile nafasi kuwa imepewa adhabu, Mungu alichokifanya hakumweka Esther kwenye ile nafasi. Esther aliingia kwenye nafasi ya umalikia akapewa kiti cha kimwili, ila hakupewa kiti cha kiroho. Kwa nini? Mungu alijua nitakapomweka nafasi Esther nikamruhusu akae kwenye kiti cha kiroho, kiti cha kiroho kuna adhabu ambayo alipewa Vashti ilibaki kwenye kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakumruhusu Esther akae kwenye kile kiti akati kulikuwa kuna adhabu. Nini ambacho kilikuwa kinatokea? Kuna ishara utaanza kuziona. Mfalme ameingia kwenye nafasi yake, amemruhusu Esther amekaa kwenye ile nafasi, lakini mfalme hakuwahi kumuita Esther hata siku moja kuingia kwenye ufalme. Hakuwahi kumuita kukutana naye. Just imagine, kwa leo mtu anakuwa amemuoa, ameingia kwenye mahusiano au amefunga harusi, afu ghafla unakuta haruhusiwi kuonana naye. Unaenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, inaenda, unaweza ukafunga mpaka mwaka hujaonana na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu ambacho kilimtokea Esther. Amekaa kwenye nyumba ya umalikia kwa muda mrefu, hakutani na mfalme. Kwa nini? Na Mungu hajamweka kwenye ile nafasi makusudi, kwa sababu alikuwa anajua kiroho kuna kitu hakipo sawa kwanza. Sasa ili huyu mtu akae kwenye hiki kiti, lazima kuna vitu vifanyike, kuna vitu lazima avishughulikie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akamwambia hivi, unatakiwa kuomba. Akaweka watu wa kuomba na yeye pia akaomba, na wale watu kule nje, wale Wayahudi kipindi kile wakaomba, wakafunga kwa ajili ya Esther, kwa ajili ya ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ile nafasi Mungu akaisafisha. Kuna toba ambazo waliziomba, basi ile nafasi ikasafishwa, ikaombewa toba, ikawa ni safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile adhabu ikawa haipo tena kwenye ile nafasi. Sasa kitu ambacho nataka uone, Esther alivyokuja kukaa kwenye ile aya ya 3, sasa mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Kumbuka Esther alienda kinyume na taratibu za kipindi kile kwenda kwenye jumba la kifalme, lakini mfalme alivyomuona kiroho aliona tayari ameshakaa kwenye nafasi. Ndio maana alianza kumuuliza Esther, wataka nini? Ukisoma huku mbele utakuta anamwambia mpaka nusu ya ufalme wangu nitakupa. Kwa nini? Alimuona tayari ameshakaa kwenye kiti cha kimalikia cha kiroho, ila mwanzo alikuwa hajakaa kwenye kiti cha umalikia kiroho. Sasa watu wengi wakipata nafasi au wakipandishwa vyeo au wakiwa wanaenda kukaa kwenye nafasi fulani, kwenye uongozi fulani, watu wengi huwa hawashughulikii makosa ya yule mtu aliyepita kwenye kile kiti, alifanya nini mpaka akaondoka. Wao wanachokifanya, wanaingia kwenye zile nafasi, wanakaa pasipo kushughulikia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kabisa, kwa mfano nikutolee mfano ambao ni wazi kabisa. Wenzetu upande wa pili wakiwa wanataka kuchukua nafasi fulani, huwa wanaenda kwa waganga, wanatoa sadaka kwa ajili ya ile nafasi, na wanapewa miungu kwa ajili ya kuja kukaa kwenye ile nafasi na ulinzi wao kuja kukaa kwenye ile nafasi. Lakini siku anayoondoka huwa hatoki na ile miungu, au haendi kwa mganga kusema nimeshamaliza ile nafasi ya uongozi, sasa kwenye ile nafasi ninahitaji itoke ile miungu ili atakayekuja asikutane naye. Hawafanyi hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anavyoondoka, anaondoka, anaiacha miungu pale. Anavyoondoka kwenye ile nafasi, iwe ni kwenye nafasi ya uongozi serikalini, akiondoka kwenye kiti cha ukuu wa mkoa, anaondoka, anaacha miungu pale. Anavyoondoka kwenye ngazi ya serikali, iwe ni kwenye uongozi sehemu yoyote, anaondoka anaacha miungu pale. Anavyoondoka kwenye kampuni, anavyoondoka kwenye kiti cha kwenye biashara fulani, kwenye cheo fulani, anaondoka anaacha miungu pale. Sasa wewe ukija hauna maelekezo yoyote na Mungu, Unafika na wewe unakaa kwenye kile kiti, unakaa kiti kimwili, ila kiroho kuna miungu imekaa. Kwa hiyo kinachotokea, wanaanza kuona matokeo tofauti. Inawezekana hata wewe mwenyewe ulikuwa unaenda kukaa kwenye ile nafasi, kuna kampeni ambazo umezifanya, labda nikifika kwenye ile nafasi kuna kitu fulani nitafanya, na yule ni wewe kabisa, na vile unavyoviandika ni wewe kabisa kwenye kampeni, unavyovizungumza ni vya kwako, kwamba nikifika kwenye ile nafasi nitafanya hiki na hiki na hiki. Lakini kitu kinachotokea, ukifika tu kwenye ile nafasi, kwa sababu haujaikamata ile nafasi kiroho, ghafla sheria zinabadilika. Anayeanza kukuongoza ni yule aliyekaa. Sawasawa na kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 23 ule mstari wa kwanza niliokuambia wa Mafarisayo kukaa kwenye kiti cha Musa. Mafarisayo inamaanisha wao wangekuwa wao wamekaa kile kiti kiroho, walikuwa na sheria zao ambazo walikuwa wanaziweka, na inawezekana hata walivyokuwa wanakaa kwenye ile nafasi, wanavyoomba tuseme kupiga kampeni, kukaa kwenye ile nafasi, kuna mambo ambayo waliwaahidi watu kwamba tukikaa tutafanya hiki na hiki, lakini walivyokaa vitu vimebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Aliyekaa kiroho ndio mwenye mamlaka ya kuwaongoza waliokaa kimwili. Sasa wewe umekaa kwenye ile nafasi kimwili, haujakaa kiroho. Kwa hiyo kinachotokea, unachokifanya ni kile ambacho kinatoka kiroho. Aliyekaa kwenye nafasi ya kiroho ndio anayekuongoza wewe uliyekaa kwenye nafasi ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea, Mungu akamsaidia Esther, akamsaidia kuomba kabla ya kukaa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo akashughulikia zile adhabu pamoja na makosa yote ambayo yalikuwa kwenye ile nafasi. Mwisho akakaa kwenye ile nafasi na akawa mkubwa sana kwa sababu Mungu alimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo nataka uliangalie, madhabahu inaweza kukupokonya viti vyote viwili au kimoja, lakini mara nyingi sana madhabahu inapokonya viti vyote. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inachokifanya huwa inawahi nafasi. Unamkumbuka Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa akienda sehemu, Mungu akimwambia hapa nitakupa, anachokifanya anafanya nini? Anajenga madhabahu. Unadhani ilikuwa ina kazi gani? Alikuwa anaiwahi ile nafasi kiroho, maana kile kiti cha umiliki alikuwa anakimilikisha juu ya madhabahu. Kwa hiyo hata yeye akija baadaye, hata kama hana nguvu za kupigana, madhabahu tayari iko pale. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza kumtoa. Kama utaweza, vunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima waondoe madhabahu ndivyo wapate ile sehemu. Na ndio maana alikuwa kila sehemu akienda, Mungu akimsemesha kuhusu jambo, anajenga madhabahu na anatoa na sadaka. Alichokuwa anakifanya, alikuwa anawahi kukabidhisha ile nafasi kwenye kiti cha kiroho. Alikuwa anaikabidhisha madhabahu kiti, na madhabahu alikuwa anajenga ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamrudishia ile nafasi Mungu. Kwa maana yake anamwambia hivi, Mungu kaa wewe, nitakaporudi hapa nikukute wewe umekaa, kwa sababu wewe ukikaa ulinzi unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Gideon kwenye Waamuzi sura ya 6. Kuna kitu cha muhimu sana nataka ukione. Ile sura ya 12, sura ya 6 aya ya 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Yaani anamtokea tu Gideon, anamwambia wewe ni shujaa. Kwa nini? Kiti alichokuwa anatakiwa kukaa Gideon ni kiti ambacho kilikuwa kinaitwa ushujaa, na ndio maana ndani yake alikuwa anasikia kuwasaidia watu. Ukiona hapa alivyoanza kubishana na malaika, anamwambia inawezekanaje kama Bwana yuko pamoja na sisi na sisi tuko utumwani? Manake kile kiti nafasi yake ndio alikuwa anatakiwa kukaa, ila hajakaa yeye. Kwa hiyo mbinguni wakimwangalia wanamuona shujaa, ila yeye hajakaa kwenye kiti cha ushujaa. Okay, inawezekana sasa hivi mbinguni wakikuangalia wewe wanakuona mhubiri mkubwa, wakiangalia wanakuona mchungaji, wakikuangalia wanakuona mfanyabiashara mkubwa. Na Mungu akikutokea, akimtuma malaika, anakuja kwa kukuita kwa kile cheo ambacho ulikabidhiwa, kile kiti kiroho. Kwa hiyo anakuja na kuita wewe tajiri mkubwa, ila wewe sio tajiri muda huo. Inawezekana hata mchana ujala, hata usiku ujala, na wala huna uhakika wa kula, ila akija anakuita wewe tajiri. Ni jambo gumu sana ambalo Gideon alilipokea. Kwa nini? Kiti alichokuwa amekabidhiwa Gideon kilikuwa ni kiti cha ushujaa, ila kile kiti alikuwa hajakaa, na kuna sababu zilizosababisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tuangalie ile aya ya 25. Biblia inasemaje? Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, uikatekate Ashera ile iliyo karibu nayo. Sasa kitu ambacho Mungu anajaribu kumwambia hivi, kiti chako cha ushujaa kipo, ila kuna madhabahu ya baba yako ndio imekalia kile kiti. Kwa hiyo huwezi ukaona matokeo ya ushujaa kwenye maisha yako kwa sababu ya madhabahu ndio imekaa kwenye kiti chako cha ushujaa. Okay, kuna madhabahu ya kwenye ukoo wako imekaa kwenye kiti chako cha huduma, imekaa kwenye kiti chako cha ndoa, imekaa kwenye kiti chako cha biashara, imekaa kwenye kiti chako cha kuwa mtu maarufu, mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini haupo kwenye nafasi? Kuna madhabahu. Sasa Mungu anamwambia Gideon, kuna madhabahu ipo kwa baba yako. Sasa unachotakiwa kukifanya, ukiiangusha ile madhabahu tu, kiti chako kinarudi. Maana yake unakikamata kiti chako, unakaa kwenye nafasi yako. Sasa wewe ndo unayekuwa sasa na mamlaka na maamuzi nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho nataka ujiulize, maisha yako yamekaliwa na kiti kipi? Nani aliyekaa kwenye kiti chako? Inawezekana upo kwenye nafasi ya uongozi. Inawezekana upo kwenye nafasi ya uongozi kwenye ngazi ya shule, upo kwenye ngazi ya mkoa, upo kwenye ngazi ya familia, upo kwenye ngazi ya ukoo, upo kwenye ngazi ya kabila, upo kwenye ngazi ya dini au kanisa, au kwenye ngazi ya huduma. Je, nafasi uliokaa kimwili na kiroho umekaa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ni kitu chepesi sana. Angalia unachokifanya, afu angalia na unachokiongea. Kwa sababu Yesu aliwaambiaje wale wanafunzi wake? Aliwaambia hivi, angalieni, fanyeni anachokiongea ila sicho anachokifanya. Anayekiongea ndio aliyekaa kwenye madhabahu, ila anayefanya ni anayepewa oda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, kile unachokifanya kwenye hiyo nafasi ni wewe ndio unayetaka kukifanya? Ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza. Na kuna vitu vingi sana viko ndani ya hili somo, nitakuwa naendelea kuviachia taratibu taratibu. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja. Kwenye ngazi ya ndoa kuna viti vinne. Kwenye ngazi ya ndoa kuna viti vinne, na hili jambo limekuwa linasumbua sana ndoa nyingi. Kuna viti vinne. Mwanaume ana viti viwili, cha kimwili na kiroho, na mwanamke ana viti viwili, cha kimwili na kiroho. Shetani akitaka kuwavuruga anawapokonya viti vya kiroho. Ndio unakuja kusikia zile roho za spiritual wife na spiritual husband, manake zile zinaketishwa kwenye nafasi ya kiroho, afu nyinyi mnaachiwa viti vya kimwili, kwamba huyu ni mme wake fulani, ndio ni mme wake, na huyu ni mke wake fulani, ila kiroho hicho kitu hakipo. Viti vyenu vya kukaa kwenye ile nafasi ya ndoa havipo, imekaa miungu. Kwa hiyo nini kinachotokea? Mwanaume hajiongozi yeye kwenye ile ndoa, aliyekaa kwenye kiti kiroho ndio anayemuongoza. Mwanamke hajiongozi yeye kiroho kwenye ndoa, aliyekaa kwenye kiti kiroho ndio anayemuongoza. Nini kinachotokea? Mvurugano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuviangalia kimapana zaidi, na hasa ukiwa unaombea hasa viongozi au ukiwa unaombea nafasi yako ya kazi au kwenye cheo ambacho ulicho nacho, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuomba kimapana. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni refu, tutakuwa tunaendelea kujifunza kadri na kadri tutakavyokuwa tunaenda. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua muda wako kutazama, na ninaomba nikuombee kama kuna nafasi ambayo uliwahi kukaa na ukakaa kwenye nafasi ambayo ina madhara kiroho ila wewe haukujua. Niko hapa kwa ajili ya kukuombea, na upako ambao Mungu ameuachilia juu ya somo hili, nguvu zake zitakuja kukusaidia na kukuweka kwenye nafasi yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili. Asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye alikuwa amechukua muda wake kutazama mafundisho haya. Ninaomba neema yako e Bwana, kila nafasi ambayo alipokonywa kiroho akaachiwa nafasi ya kimwili, akapokonywa nafasi ya kiroho, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamrudisha kwenye nafasi yake ya kiroho. Kama kuna uovu wowote ambao anapitia mtoto wako kwa sababu ya ile nafasi ambayo aliipata kwenye serikali, iwe ni nafasi aliipata kwenye kampuni, iwe ni nafasi aliipata kwenye uongozi, sehemu yoyote ile ambayo kiroho Kulikuwa kuna madhara ambayo yanatakiwa kumkuta na yamemkuta yeye kwa sababu yeye ndo aliyekaa na hakuyashughulikia. Ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba rehema e Bwana kwa ajili yake, ukamrudishie nafasi yake, akakae nafasi yake kimwili na kiroho, iwe ni kwenye ngazi ya ndoa, akakae nafasi yake kimwili na kiroho, kwenye nafasi ya kanisa, kwenye nafasi ya uchungaji, kwenye nafasi ya huduma, akakae yeye kwenye kiti cha kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia masomo ambayo tutakuwa tunaendelea kuyaachilia, na kuna namba iko hapo chini kwa ajili ya sadaka. Unaweza ukatuma sadaka yako na ukaisemesha kwamba Mungu akusaidie uweze kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka uikae kimwili na kiroho. Kuna namba hapo chini, lakini pia ukiwa unahitaji maombi na maombezi, namba hiyo hiyo itumie. Mungu akubariki sana. Shalom.